Yanipasa kushukuru, usingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Usingelikuwa ni wewe usingepata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Baba, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe nisingelipata, isingekuwa ilikuwa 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 ni wewe nisingelipata wokovu. Baba, isingelikuwa. Tunakubariki, tunakutukuza Mungu Mwenyezi. Isingelikuwa ni wewe tusingepata wokovu. Tuko tayari kula na kunywa mbele zako. Mruhusu Roho Mtakatifu wako aliye mwalimu mwema kabisa, maana ulisema yafaa mimi niondoke, aje msaidizi mwingine, Mungu Roho Mtakatifu, atakayewakumbusha na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru. Roho Mtakatifu uliye mafuta yetu, ambaye neno lako linasema tukae ndani ya mafuta hayo, yatatufundisha, yatanena kweli, hayatanena uongo. Tuko tayari kukaa ndani ya mafuta yako. Sema na mioyo yetu, sema na roho zetu, sema na nafsi zetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Chukua Biblia yako na daftari lako, tupate nafasi tena tujifunze neno la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na pendo lake, ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina hii. Ninatambua kwamba tumekuwa na ibada asubuhi, Morning Glory, kwenye ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao au ukoo. Tunasimama na kile kitabu cha Nabii Ezekiel sura ile ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Tunasimama na kitabu kile cha Nabii Ezekiel sura ile ya 16 na mstari wetu ule wa kwanza hadi ule wa 6. Tunaunganisha na kitabu cha Zaburi sura ya 127 na ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa 3. Zaburi 127 mstari wa kwanza na mstari ule wa 3. Fungua na mimi kitabu cha Ezekiel tusome pale, ili walau tuendelee kupata picha, kwa sababu ni siku ya pili, kujua ujumbe ulioko ndani yake. Haraka haraka. Kitu kikubwa nilichotaka ukiweze kukiona hapa, tunajaribu kuona wakati Mungu anataka kuisaidia Yerusalemu. Na tunaona wakati Mungu anaisaidia Yerusalemu katikati ya machukizo ambayo yameifunika Yerusalemu, inamlazimu Mungu kwanza kurudi kwenye asili ya kuzaliwa. Aanze kuangalia asili ya kuzaliwa ya Yerusalemu ni nini, asili ya baba yake na mama yake ni nini. Kisha tunamuona Mungu anaenda kwenye eneo la pili kuangalia habari na taarifa za siku yake ya kuzaliwa zilikuwaje. Ni nani aliyekuwa wa kwanza kumshika mikono? Alinenewa maneno gani wakati anazaliwa? Vitu gani vilipita kwenye maisha yake wakati anazaliwa? Na kwa sababu hiyo unaona Mungu anamsemesha, asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti, Leo tutapita kidogo hapa, unaweza kuona mambo unayotaka uweze kuyaona hapa kwa huyu Mkanaani, Mwamori na Muhiti. Lakini jambo la pili, Mungu anamwambia katika habari ya kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa. Hakutokea mtu aliyekuonea huruma akakuosha na kukusafisha kwa maji. Na nafsi yako ilichukiwa tangu siku unazaliwa. Sio sura yako ilichukiwa, nafsi yako ilichukiwa. Yaani siku ya kwanza ya kuzaliwa kwako, kuna nafsi za watu hawakupenda uzaliwe. Kuna nafsi za watu walichukia jinsi ulivyozaliwa. Kwa maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinakutesa kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya wakati huu ulionao, lakini ni kwa sababu wakati wa kuzaliwa kwako kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho havikushughulikiwa. Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa ilimlazimu Mungu alipokukaribia na kugundua mapungufu haya ambayo adui anayatumia kama mlango wa kukusumbua, wa kukutesa, Mungu aanze kushughulikia vile vitu. Kwa unapokuja kwenye mstari wa 6, unaona Mungu anasema, nilipokukuta ulipokuwa umechafuka katika damu yako, nalikwambia uwe hai. Naam, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Jana nilikusemesha jambo ambalo tutaendelea kuingia nalo ndani. Mungu anamsemesha mtu aliye hai uwe hai. It is very complex. Ni sentensi fulani ngumu kwamba unamkuta Kakaima yuko hai alafu unamwambia uwe hai. Maana katika ulimwengu wa roho Mungu aligundua yuko hai, lakini kuna vitu vya maisha yake vimekufa. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa utakumbuka jana wakati naweka utangulizi nilikusemesha walau tuweze kuona mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kabla ya jambo la kwanza nilikusemesha lengo la somo letu ni kuleta uponyaji kwenye familia na uzao wako kwa kushughulikia lango la uzao au ukoo na asili yako ya kuzaliwa. Hili ndio lengo ambalo siku hizi 8 Mungu ametukusanya ili kuleta uponyaji kwenye familia kwa kushughulikia lango la ukoo wenu, lango la kuzaliwa kwako na asili ya kuzaliwa kwako. Maana yake katika hali ya kawaida kuna vitu kwenye familia yako havisogei, sio kwa sababu vinashindwa kusogea, lakini kwa sababu kuna vizuizi ambavyo chimbuko lake ni kutoka kwenye ukoo wenu. Kwa tukishughulikia vita iliyo kwenye ukoo, tutakuwa tumeponya familia za wanaukoo. Na tukiacha vita inayoendelea kwenye ukoo, kila familia itakayozaliwa kwenye huo ukoo itakutana na shida ile ile. Na ndio maana tunamuona babu alikuwa mlevi, baba ni mlevi, mtoto ni mlevi na mjukuu ni mlevi. Kwa hiyo familia ya babu inajitegemea, familia ya baba inajitegemea, familia ya mtoto inajitegemea, familia ya mjukuu inajitegemea. Ukivijumlisha hivi vyote unapata ukoo. Shida alionayo familia ya kwanza imeenda kwenye familia ya pili. Kwa lugha nyingine nyepesi, hauko salama ukafikiri uko salama kama kuna vitu vilivyo kwenye lango la ukoo havijakuachilia. Kwa hiyo shida iliyomkuta kaka yako inaweza kukukuta na wewe Yakobo, na inaweza kuwakuta na watoto wa Yakobo, mpaka tushughulikie lango lililo kwenye ukoo juu ya zile roho ambazo zinasema kila wa ukoo huyu, wa ukoo huu ni wa kwetu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tuliona nilikusemesha ushindi wa familia dhidi ya lango la uzao. Maana yake kuijua mikakati ambayo shetani anaitumia kupitisha uharibifu kwenye familia kupitia lango au asili ya mtu kuzaliwa. Kwa tunapozungumza juu ya ushindi wa familia, tunazungumza upana wa kutaka tujue ushindi wa familia dhidi ya lango la uzao. Tunazungumza upana wa kutaka tujue ni mikakati ipi, ni mbinu zipi ambazo adui anazitumia kupitisha uharibifu kwenye familia yako kwa kutumia lango la ukoo. Kwa lugha nyepesi ni hivi: shetani hana uwezo wa kushambulia familia yako mpaka awe amepewa uhalali na familia yako. Hiyo ndio biblical, ni kibibilia. Na ndio maana huoni kila mtu akiokoka, ila unaona kanuni ya wokovu iko hivi: Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikufa akafufuka kwa ajili yako, utaokoka. Kwa hiyo usipomkiri Yesu na kumwamini moyoni mwako, haujampa uhalali wa kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo hivyo hivyo shetani hana uhalali wa kukufanya uwe mlevi mpaka kuna kitu kilichompa uhalali wa kuruhusu roho ya ulevi ikutese. Kwa hiyo ukiona kuna shida inayowafuatilia wanaukoo ya kufanana, manake kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinachohusisha ukoo kilichompa shetani uhalali kwamba kila atakayezaliwa kwenye ukoo huu hii shida impate. Hello, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kutokana na kitabu hiki cha Zaburi 127 ambacho Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Ndani yake maana yake Mungu anataka tujue kwa njia ya maombi namna ya kumpa Mungu nafasi itakayotusaidia namna ya kujua kushughulikia huo uharibifu. Jambo la pili nilikusemesha nikasema makosa yaliyosababishwa na watu waliokutangulia kwenye familia au ukoo yanaweza kuwa sababu ya vizuizi vya mafanikio yako na kizazi chako kinachofuata. Makosa yaliyosababishwa na waliokutangulia kwenye familia au ukoo yanaweza kuwa pale, yanaweza kuwa maana yake yanaweza yakawa au yanaweza yasiwe, inategemea ni mlango wa ufalme upi uliopewa uhalali kwa hao watu waliokutangulia kwenye ukoo. Lakini nilichotaka uweze kukiona hapa, makosa yanayosababishwa au yaliyosababishwa na watu waliokutangulia kwenye familia au ukoo yanaweza kuwa sababu ya vizuizi vya mafanikio yako na kwa kizazi chako kinachofuata. Jana nilisema hauanzii maisha pale unapotaka wewe, unaanzia maisha pale waliokutangulia walipoishia. Tunaelewana watu wa Bwana? Maisha ni kama kijiti cha kupokezana, nilikusemesha jana. Ni kama vile wachungaji, wainjilisti au watumishi kwenye nafasi zao za serikalini au awamu za nafasi za maraisi, kwamba unaona kwa mfano kwenye nchi yetu tuna awamu ya 6 ya rais. Huwezi kusema rais anayekuja ataanza pale anapotaka. Kimsingi ataanza pale wenzake walipoishia. Kwa hiyo inategemea rais aliyetoka aliharibu au alitengeneza. Kama rais aliyetoka aliharibu, anayekuja analazimika kwanza atengeneze kilichoharibiwa na mwenzake, ndipo aanze cha kwake. Kwa unaweza ukakuta rais amekaa kwenye muda wake, lakini bado hajatumikia kile cha kwake alichokuja nacho, kwa sababu anapotaka kuweka cha kwake anagundua kinagoma mpaka asawazishe huku. Tunaelewana watu wa Bwana? Tunaelewana? Jambo la tatu, unalazimika kuingia gharama ya kutengeneza kwanza eneo ambalo waliokutangulia kwenye familia au ukoo walikosea, ndipo utengeneze maisha yako ya sasa na ya kizazi kinachofuata. Andika dalili na mifano ya familia ambazo, dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu. Dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu ya makosa yaliyosababishwa na watu waliowatangulia kwenye ukoo. Dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu ya makosa yaliyosababishwa na waliowatangulia kwenye ukoo. Dalili na mifano. Dalili na mifano ya watu, ya familia ambazo wanapitia adhabu ya makosa yaliyosababishwa na waliowatangulia. Dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu na makosa yaliyosababishwa na waliowatangulia. Mimi pale mbele nimeandika na yanaleta shida kwenye kizazi kingine. Ishia tu hapo hapo ulipoandika, nitakusaidia kwa sababu lengo langu ni kuona hizi adhabu zinavyoleta shida kwa watu ambao hawakuhusika kwa makosa ambayo waliyatenda watu wengine. Kwa nini nimepita kwenye eneo hili? Nilikuwa namuomba Mungu anisaidie kunipa wepesi sana wa watu kuelewa hili somo, ili tutakapoanza kuomba na tutakapoondoka uwe na msingi mzuri wa kuendelea kuomba na kuendelea kuomba, kwa sababu maombi haya ni endelevu. Kwa wale ambao ni wazee, bado unayo nafasi ambayo Mungu amekupa, ndio maana uko hai. Mungu amekupa nafasi kama alivyosema mchungaji jana, ya kuendelea kumsemesha Mungu. Kuna mambo ya kuweka sawa kwa umri wako na nafasi yako, lakini kuna mambo ambayo mbingu zinataka wewe utengeneze kwa ajili ya wanaofuata. Ili kwa sababu takusomea Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati. Hem, tusome Kumbukumbu la Torati 32 kidogo, labda watu wanaweza elewa hapo, alafu tuunganishe hiki kitu. Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Angalia ule mstari wa 7 pale. Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Angalia ule mstari wa 7. Utaona neno la Mungu linasema hivi: kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Haujaelewa kitu nimesoma. Biblia inazungumza na wewe, alafu inasema hivi: kwanza kumbuka siku za kale, mbili tafakari miaka ya vizazi vingi. Kwa hiyo moja, Mungu anataka ukumbuke siku za kale. Mbili, Mungu anataka utafakari miaka ya vizazi vingi. Alafu tatu anasema mwambie baba yako atakuambia, atakuonyesha, na wazee wako watakuambia. Kwa unaona kitu ambacho Mungu anazungumza hapa. Kuna vitu ambavyo ukitaka kuvishughulikia kwenye maisha unalazimika kwanza kukumbuka miaka iliyopita ya kale. Ndani ya kumbukumbu Mungu anakupa muda wa kutafakari miaka ya vizazi vingi. Maana kimepita kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Na ukiona hujui habari za miaka mingi, anasema mfuate baba yako atakuonyesha. Maana kuna vitu ambavyo baba yuko hai atakwambia, mwanangu, hiki kilikuwa hivi, hiki kilikuwa hivi, na hiki kilikuwa hivi. Hii ndiyo sababu familia yetu huwa haina vikao vya upendo. Kwa sababu kuna vitu kwenye umri wako umezaliwa umevikuta vinaendelea na haujui vilianzia wapi. Tunaelewana watu wa Bwana? Kuna vitu kwenye level yangu, umri wangu, vinanisumbua. Kwa nini hatunaga vikao vya pamoja vya kupendana? Kila siku ni kuchukiana, boma na boma na boma. Sasa mimi nimezaliwa nimeikuta ile hali. Kwa lugha nyingine naweza kutamani hata kuweka neno, wazee wakakwambia tulia, hujui vilipoanzia. Kwa kuna baadhi ya vitu Biblia inakwambia kumbuka miaka, siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, alafu mwambie baba yako atakuonyesha, waambie na wazee wako, wao watakuambia. Baba anakuonyesha, wazee wanakuambia. Manake kuna vitu ambavyo wazee wanajua kuliko baba yako. Kwa kuna vitu ambavyo baba atakuonyesha na kuna vitu ambavyo wazee watakuambia. Yoeli sura ya kwanza. Yoeli sura ya kwanza. Nataka tuone hapa hivi vitu kidogo. Na nimesikia kusoma hii kitu si kwa sababu ilikuwa kwenye notes, lakini kwa sababu ya maeneo yanayotakiwa kupita.
Neno la Bwana linasema hivi, Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikia haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari zake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Mungu anazungumza na vizazi vinne hapa. Kuna jambo limetokea, mbingu zinauliza. Mstari wa pili Biblia inasema, sikieni enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu, namba moja, habari yake. Watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Kwa unakuta kuna vizazi vinne hapa, vimetoka wapi? Wazee wanawaambia waarifuni watoto wenu, na watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Kwa kuna vitu ambavyo vimetokea na mbingu zinataka kushughulikia, lakini inamlazimisha Mungu kuangalia asili ya hilo jambo kuanzia kizazi hata kizazi hata kizazi. Kwa katika lugha nyepesi ambayo walau inatusaidia ni kuanza kuangalia ngaa kwa uchache dalili na mifano ya watu ambao au familia ambazo zinapita kwenye adhabu, na adhabu hii imetokana na makosa ya kizazi kingine, na kujua namna gani tunatokaje mahali hapo na kwa nini tunapita kwenye dalili. Zitakusaidia kwamba hii dalili Mungu anazungumza na familia yangu, kwa sababu si dalili zote nitakazoziachilia hapa ziko kwenye ukoo wako. Kwa kuna dalili nikiisema utagundua hili neno limetumwa kwa ajili ya boma yangu, hili neno limetumwa kwa ajili ya boma ya ndugu yangu. Kwa tukiingia kwenye maombi nitambeba ndugu yangu kwa namna ambayo Mungu atanisaidia. Kwa tutapita kwenye dalili kadhaa, lakini kulingana na huu muda tutaona dalili chache tu hapa, labda moja au mbili, lakini tutapita kwenye dalili kadhaa kwa sababu kuna vitu itatusaidia. Dalili ya kwanza inayoweza kukuonyesha kwamba familia yako inapita kwenye adhabu iliyotokana na makosa hayo. Na ndani ya hii dalili tutaangalia mifano baadhi kwenye Biblia. Kwa dalili ya kwanza ni mafarakano yasiyojulikana chanzo chake na yasiyojulikana yataisha lini. Dalili ya kwanza inayoweza kukuonyesha ya kwamba kuna shida kwenye familia na Mungu anataka kuachilia ushindi kwenye familia yako kutokana na vita iliyo kwenye lango la ukoo. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni dalili ya mafarakano yasiyojulikana chanzo chake. Mafarakano yasiyojulikana chanzo chake na yasiyojulikana yataisha lini. Mafarakano yasiyojulikana chanzo chake na yasiyojulikana yataisha lini. Mfano wa kwanza. Andika ukoo wa Daudi. Alafu tutaangalia familia zilizotokana na ukoo wa Daudi. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Dalili ya kwanza ni mafarakano yasiyojulikana chanzo chake na yasiyojulikana yataisha lini. Sasa haya mafarakano kutokujulikana chanzo chake haimaanishi hayana chanzo. Yana chanzo, ila wanaopitia hawajui chanzo chake kilitokana na nini. Samueli wa pili sura ya 12 mstari ule wa 9 hadi ule mstari wa 10. Unaweza ukafungua pamoja na mimi. Somo hili ni somo la muhimu sana. Mungu akusaidie sana kuelewa, lakini Mungu akusaidie sana kwamba familia yako ikavuke kwenye semina hii. Mungu akaivushe familia yako. Anaweza asivushe ukoo mzima, lakini ninamuomba Mungu avushe familia yako. Tunaelewana watu wa Bwana? Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa sababu mfumo wa maombi yetu Lazima uwe kwenye pande mbili. Upande wa kwanza, pamoja na kwamba ninatubu kwa ajili ya ukoo na kuomba mapatano kwenye ukoo, itategemea na wanaukoo. Kama wako tayari kutubu na kumgeukia Mungu, utukufu kwa Bwana. Kama hawako tayari, basi mimi siko tayari kuona familia yangu ikipita kwenye adhabu ile ile, mateso yale yale, vifungo vile vile. Tunaelewana watu wa Bwana? Soma na mimi kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12, tuanze ule mstari wa 9. Utaona neno la Bwana linasema hivi: Kwa nini umenidharau? Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mke wake, nawe umemtwaa mke wake awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Habari hii kwa wale wanaosoma Biblia mara chache, walau niisome kwa spidi sana. Amen. Taisoma kwa uchache tu. Ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili amwandalie yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, maana yake huyo nabii, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake anastahili kufa. Mstari wa 6, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Mstari wa 9, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umeidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Sura ya 10 na sura ya 11 utasoma na mistari hii ya sura ya 12 inayoendelea, utapata hii picha katika upana wake mkubwa. Wasomaji wa Biblia tunatambua kwamba Daudi alikuwa mfalme, si ndio watu wa Bwana? Lakini Biblia inasema katika mapumziko yake Daudi, katika mapumziko yake kimsingi ninaamini ilikuwa ni orofa. Na akiwa anapunga upepo katika nyumba zilizo jirani na nyumba yake kwa mbali, akamwona mke wa Uria ambaye ni mwanajeshi kati ya jeshi la mfalme Daudi anaoga. Na Daudi akamtamani yule mwanamke. Kumbuka hapo Daudi alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Alipomtamani yule mwanamke, akaenda akamtoa yule mwanamke, akalala naye, akampa mimba. Sasa ikamsumbua mfalme kwa sababu itakuwa ni aibu kumpa mimba Wa mwanajeshi wake. Kwa hiyo ili kufuta lile jambo, Daudi alichokifanya, wanajeshi wake walikuwa vitani wanapigana. Kwa hiyo ikabidi atafute taarifa za mume wa yule mwanamke. Akaambiwa yuko jeshini. Akamwambia kiongozi wa majeshi, fanya kila namna unayoweza mume wa huyu mwanamke afe, ili nipate uhalali wa kumchukua tu mke wake awe mke wangu, na mtoto atakayezaliwa awe wa kwangu, pasiwe na ugomvi, ionekane alifiwa ndiyo mimi nikamuoa. Mkuu wa majeshi akakubali. Walichokifanya, wakamchukua Uria, alikuwa nyuma huku kwenye kikosi kingine, wakampeleka kwenye kikosi cha mbele, mahali ambako vita ni kali, akafia huko. Mungu akamtuma mtumishi wake, wakati huo alikuwa ni nabii Nathani. Akamwambia Nathani, Daudi amenikasirisha sana. Daudi alikuwa mchunga kondoo, ni moyo wangu ulimpenda, nikamtoa porini kuchunga kondoo, nikampa heshima ya ufalme. Amekaa kwenye hii kiti cha ufalme, bado amelidharau neno langu. Hakuwa na sababu ya kwenda kuchukua wake za watu, alikuwa na sababu ya kutulia na kunisikiliza mimi. Nilimpa wake aliyotaka, nilimpa mali alizotaka, na kama angepungukiwa angeniomba mimi Mungu nikamuongezea kitu kingine. Nenda kaseme naye. Nathani akaenda kwa mfalme, mtumishi wa Mungu anaenda ikulu kwa unyenyekevu. Akafika akapiga hodi, mfalme, samahani, nina haja nawe. Na mfalme alimpokea kwa sababu Mungu amekuwa anazungumza na mfalme Daudi vitu vingi kwa kinywa cha nabii Nathani. Nathani akamwambia, nina kastori kidogo kametokea kwenye nchi yako, naomba ukasikilize tujue tunafanyaje. Kwenye hii nchi yako kuna watu wawili. Kuna mtu mmoja ni maskini sana na kuna mtu mwingine ni tajiri sana. Huyu maskini ana ng'ombe wake huyo, kondoo wake huyo mmoja tu kwenye hiyo boma yake, na huyu tajiri ana kondoo wengi na ng'ombe wengi kwenye boma yake. Lakini bahati mbaya huyu tajiri ametembelewa na mgeni, ameshindwa kuchukua ng'ombe au kondoo kwenye zizi lake, kaenda kwa yule maskini, kamnyang'anya yule kondoo mmoja tu, kaja kumchinjia mgeni wake, amekula. Mfalme akakasirika sana, akasema hili jambo la fedhea sana, huyu mtu anatakiwa afe kabisa, afe. Si unaelewa hasira za viongozi, tunaelewana, afe. Nathani akamwambia, huyu anayetakiwa kufa ni wewe. Mungu amekupa wake uliowataka na mali. Umeona wake zako hawakutoshi na mali zako hazikutoshi. Umeenda kwa Uria, ana mke mmoja tu, maisha yake ni ya kawaida. Umempokonya hata huyo mke mmoja tu na umemuua Uria. Mungu amekasirika sana. Sikiliza kitu Mungu alichomwambia Daudi kwa kinywa cha Nathani: upanga hautakaa ukaondoka nyumbani mwako. Unaelewa hilo neno? Upanga ni adhabu, upanga ni mauti, upanga ni uharibifu. Mungu akamwambia upanga hautakaa ukaondoka kwenye malango ya nyumba yako. Kwa hiyo tukirudi kwenye maandiko utaanza kuona shida aliyoipata Daudi na watoto waliozaliwa wengi. Nitakuonyesha mifano mingi sana hapa ndani, familia kadhaa zilizotokana na familia ya Daudi. Huko nyuma hazikuwepo. Ndio maana unaona kwenye Yoeli Mungu anasema, hebu nendeni mkawaulize wazee wenu, haya yaliyowapata yalikuweko huko nyuma? Maana ni kwamba kuna mahali shida ilipoanzia na nyie hamjajua. Sasa unapokuja kwenye hili eneo unaanza kuangalia, nitakuonyesha maeneo kama matatu hivi yaliyotokana na hili neno la Bwana lililoachiliwa. Eneo la kwanza, baada ya Mungu kumwambia upanga hautaondoka nyumbani kwako, unauona ugomvi unaanza kuinuka uliosababisha umwagikaji wa damu kwenye familia. Kwa hiyo watoto wanaanza kuuawa na wanauana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa baba mkubwa wanaua watoto wa baba mdogo, Watoto wa kaka wanaua watoto wa mdogo, watoto wa shangazi wanaua watoto wa huyu. Inaanza vita. Ziko boma ambazo nataka kuzungumza nazo hapa, ni boma ambazo kuna mafarakano ambayo hayajulikani chanzo chake kilianzia wapi, na wakati mwingine hata kama yanajulikana chanzo kilianzia wapi, ukisoma dalili ya mavurugano yaliyo kwenye huo ukoo hauoni yatakaa yakaisha lini, huoni. Kwa sababu tangu una miaka 5 unaona kila mkija hata Desemba hakuna maelewano. Ukija mwezi mwaka unaofuata hakuna maelewano. Ni mwaka karibu wa 12 hizo familia hazielewani, hilo boma halielewani. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13, maana yake ni sura inayofuata. Takusomea mstari walau mmoja tu na kukusemesha kinachoendelea, walau tuangalie vitu vingi kidogo hapa. Sura ya 13, katika hiyo sura ya 12, angalia sura ya 13 ule mstari wa 28. Ukitaka kuielewa habari hii itakulazimisha sana kusoma mistari kadhaa. Ngoja nianzie mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu nimalizie ule wa 28. Mstari wa kwanza sura ya 13, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri. Umbu maana yake dada yake. Kwa hiyo Absalom mwana wa Daudi maana yake mtoto wa Daudi, alikuwa na dada yake mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Amnoni akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya dada yake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwari. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadab mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadab alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari dada umbu la ndugu yangu, maana yake dada ya ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani kwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje kunisii, aje na kusii, aniandalie mikate miwili machoni pangu, nikale nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani mwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Ule mstari wa 28 Biblia inasema, kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muueni, msiogope. Si mimi niliyewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri. Nimeruka mistari mingi ili tuweze kupata ujumbe ambao Mungu anaukusudia. Baada ya Nathani kusema na mfalme Daudi, na Mungu anamwambia mfalme, upanga hautakaa ukaondoka nyumbani mwako. Tukio la kwanza linaloanza kutokea, Daudi ameoa wake wawili. Kwa hiyo kuna mke wa mkubwa na mke wa mdogo. Boma zetu nyingi sana bado ziko kwenye hiyo hali. Maana yake vizazi vilivyopo vinawezekana ni baba ameoa mke mmoja na mama, maana yake ana mke mmoja na mume mmoja. Lakini wazee waliotutangulia waliacha wake wawili, wake watatu, wengine hadi wake wanne. Sasa Daudi, huyu Absalom ni mtoto wa Daudi kwa mke mwingine, na Amnoni ni mtoto wa Daudi kwa mke mwingine, mke wa mdogo na mke wa mkubwa. Amnoni anajisikia kumpenda dada wa kaka yake Absalom, maana yake ni dada yake kwa mama mwingine. Inafika mahali anampenda yule dada, ile ni roho ya tamaa, nitakuonyesha matokeo yake. Anamtamani yule dada kiasi cha kuugua. Yonadabu alikuwa ni mwerevu sana wa ushauri wakati ule, walimtumia sana Yonadabu na mtu mmoja anaitwa Ahithofeli.
Yonadabu akamuuliza Amnoni, hivi jamaa, mbona sioni ukiwa na raha hii wiki? Una shida gani kiasi ambacho unakonda kila siku? Amnoni akamwambia, mimi nampenda dada yangu. Unampenda dada yako? Ndio. Kwa unataka nini? Nataka kulala naye. Akamwambia, sikiliza, jifanye unaumwa. Baba yako akija, muombe aruhusu mke wake mkubwa amruhusu mtoto wake wa kike aje akuhudumie. Tamari alipoenda kumuona kaka yake, anaenda kumsalimia. Maana yake ameenda kwa mamdogo kumuona kaka yake. Anafika chumbani kwa kaka yake, kaka yake anambaka. Ni doa la kwanza limeanza kuingia kwenye ukoo. Hilo doa lilipoingia, Absalom, maana yake kaka yake na Tamari, akanyamaza kimya. Biblia inasema hakuonyesha sura ya ubaya wala sura ya uzuri, akatulia. Akaanza kupanga mkakati kumbe wa kumuua Amnoni. Kwa hiyo kaka anapanga mkakati wa kumuua mdogo, kwa sababu mdogo amelala na dada yake, kitu ambacho kimewakasirisha. Wakapanga mkakati. Baada ya muda Absalom akatuma, msaidie mtoto wa ndugu yako amekwama pale. Lakini aina ya familia tulio nayo, Amnoni anamtafuta Absalom, Absalom anamtafuta Adonia, Adonia anamtafuta mwingine. Ni vita inayoendelea ndani kwa ndani, ukoo kwa ukoo, na haijulikani lini Amnoni atapatana na Absalom, lini Absalom atapatana na Adonia. Tuna familia ambayo vita zimeanza mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, na inawezekana huu ni mwaka wa 27, bado hakuoneshi hata dalili za kupatana, kukaa pamoja kwa umoja. Uwe na uhakika Mungu anachukia hiyo hali. Ndio maana anatamani matengenezo. Kuna baadhi ya maeneo hamfiki mbali, sio kwa sababu Mungu hayupo, bado kuna shina la uchungu kwenye ukoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sababu umekuwa kwenye huo ukoo na hiyo familia mwaka kwa mwaka, lakini nakwambia ukweli, kibibilia si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu huku mbele tutakakoenda utaona shetani anachotafuta ni uhalali. Mahali gani hawakwamishe? Kwa anaangalia mahali penye mafarakano hapana umoja. Ndio maana unaona Mungu anajua kwa uwezo wako kuna namna unaweza usiisaidie familia na ukoo. Ndio maana Mungu anasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hata wanapokutana, wale wanaomwamini Mungu wameomba sana, wale wanaoamini waganga wanakuja wameshajitambikia kweli kweli. Yaani anakuja amejiwekea protection, ulinzi wa kutosha. Nini? Ana wasiwasi sio na adui yake, sio na jirani yake, ndugu wa kuzaliwa kwenye tumbo moja. Kwa sababu Absalom anapoenda kwa Amnoni anaenda amejiprotect. Na ndio maana unaona Absalom ana walinzi wake, Amnoni ana walinzi wake, Adonia ana walinzi wake. Absalom anamwambia walinzi wake, nitakapomkaribia mtampa mvinyo, akinywa akalewa, nikiwapa ishara mnamuua. Uwe na uhakika na Adonia alikuwa na walinzi. Sasa ukija huku kwenye lugha yetu ya kiroho, kila mtu unakuta ana mlinzi. Wale wanaotegemea waganga anakamlinzi kake, tunaita kamkoba, anakazungushia hapa afu anakaeka hapa. Ukimwambia haleluya anafanya hivi. Hainue sana, muone kama anailizi, hainui, kwa anakafanyia tu hivi. Unamwambia mtu huu ni muda wa Desemba tunaenda kupumzika Machame, anakwambia nina mfungo wa siku 7. Yaani unafikiri anaombea safari kwa sababu kuna maroho ya ajali. Anajua zile siku 3 tunazokaa kule kuna ama kuvurugana, kuna lolote linaweza likatokea. Kwa tunalazimika kuja tu kwa sababu ni utaratibu, lakini si kwamba kuna roho ya mapatano. Hapana. Sasa ni nani miongoni mwetu aliye na kiu? Tutaendelea kesho hapa Mungu akiniruhusu kwa mifano na ishara ya pili. Lakini ni nani miongoni mwetu anasema hii roho sio ya ukoo mmoja, sio ya boma moja, hii roho inatafuna Kilimanjaro. It is enough, inatosha. Tukakaa pamoja kwa umoja. Wazazi wangu mnisikilize, kama mtaliona la kawaida, vizazi vyenu havitaona la kawaida. Hii shida ilikuwa kwa wazee, imekuja kwa wazazi, inaenda kwa watoto, inaenda kwa wajukuu. Kunakoelekea ni uharibifu mkubwa.
Zaidi. Lakini wako wapi ambao Mungu amewapitisha kwenye huo ukoo ili kujenga, ili kutengeneza? Kwa sababu hivi vitu vilianzishwa kwa uharibifu. Lazima awepo mtu atakayesimama kwenye boma ili kutengeneza. Lazima wawepo wakina Daudi wachache watakaomsikiliza Bwana, wakina Yeremia, wakae mahali kwenye boma waseme, Yesu, nimezaliwa kwenye hii familia, nimekuta kuna migogoro. Moja, ninaomba ingilia kati Bwana, uondoe hii migogoro. Mbili, kama wao hawataki kutoka kwenye migogoro, familia yangu isirisi roho ya migogoro. Familia yangu hauwezi kunilazimisha kumchukia huyu. Watoto wangu watampenda huyu, watampenda na huyu, watampenda na huyu, watampenda na huyu. Kwa sababu mazingira tulionayo, kama mimi simpendi Ima, nataka na huyu asimpende Ima, nataka na yule asimpende Ima. Umeona hiyo shida? Kwa kuna baraka za Mungu ambazo mimi natakiwa nizipate kwa Ima, lakini kwa sababu huyu ni adui wa Ima, ananifanya na mimi nisimpende Ima. Akiona nimemsalimia Ima ananikasirikia. Mimi namwambia Mungu, watoto wangu watamsalimia yule, watamsalimia na yule, watamsalimia na yule. Wakigombana watajua wenyewe. Kwa nini? Sitaki kurisisha roho ya mafarakano niliyoikuta iliyopo iende na kwa watoto wangu. Sitaki kurisisha kitu cha namna hiyo. Ni maombi yangu mbele za Bwana. Nisingefurahi kuona ukoo unapita kwenye mafarakano haya, lakini kama hawataki kumuelewa Bwana, nisingetamani kuona urithi huo unakuja kwangu, kwa sababu tukichukiana watu wa ukoo na watoto tuliowazaa watakuja kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Ni jambo la kawaida, kwa sababu wamelikuta kwenye ukoo. Kwa sababu Amnoni, Absalom, Adonia, Tamari na wengine ni watoto wa familia moja waliounda ukoo wa Daudi, lakini wanachukiana wao kwa wao. Lazima utafute chanzo cha hiki kitu ni nini. Kesho tukirudi hapa unagundua hiki kitu kilikuwa kinadai toba, na hiki kitu kilizuia vitu vingi sana. Kilizuia kwenye ukoo na kilizuia kwenye familia ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo dalili moja wapo ambayo inakusaidia kujua kwamba kuna viwango familia yako haijafika ambavyo Mungu alitaka ufike, lakini imeshindikana kufika, ni migogoro iliyoko kwenye ukoo wenu. Lazima kuna baraka zinapungua, lazima. Hata kama mmefanikiwa kiasi gani, level yenu haikuwa ya mafanikio hayo, level yenu ilikuwa ya juu zaidi, ila kwa sababu ya kinachoendelea lazima kuna baraka zimepunguka. Na kwa sababu hiyo kuna uhuru unakosekana, kuna vitu vya Mungu ambavyo Mungu anataka kupitisha vinazuiliwa na adui. Na kwa sababu hiyo unaona familia haiendi kama nilivyokusemesha. Kama mimi nalazimika kumchukia huyu, nataka na wote wamchukie huyu. Maana kuna vitu vya mahusiano ya ndugu na mahusiano ya ulimwengu wa roho kati ya familia na Mungu aliye hai vinakatika hapa katikati. Kuna hatua hauwezi kufika, sio kwa sababu hauwezi kufika, lakini kuna hatua hauwezi kufika kwa sababu ya waliokutangulia, kuna mahali wameharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda usome na mimi Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 uweze kuelewa hiki kitu. Tunamalizia hapo. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Kuna kitu cha muhimu sana kinachoweza kukusaidia kuona pale. Nikarudi na kuona chini ya jua si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Sina shida na wakati na bahati. Kinachonisumbua ninaposoma neno, Biblia inasema hivi, si wenye mbio wanaoshinda, si walio hodari wanaopata. Umewahi kufikiri kama mtu ana mbio kukuzidi ashindi, wewe usiye na mbio? Soma Biblia vizuri hapa. Biblia inasema hivi, Nikarudi kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani. Kwa hiyo yule aliye hodari hata vitani ashindi, wewe ambaye hauna hata bunduki. Ni kitu gani Mungu alikuwa anajaribu kukuonyesha hapa? Nenda kasome huu mstari mara nyingi, halafu unajiweka wewe kwenye viatu kwamba yule wa kwanza darasani amepata 0. Hivi kabla matokeo ya kwangu hayajasomwa nitakuwa nimepataje? Tangu tuko form 1 huyu jamaa ndo anaongoza darasani. Form 1 alikuwa wa kwanza, form 2 wa kwanza, form 3 wa kwanza. Leo kwenye matokeo ya form 3 mwishoni amesoma amepata 22. Unategemea jina lako likisoma unakuwa wangapi? Si unaanza kujiwekea viwango hapa? Kwa rudi hapa, kuna vitu ambavyo havitegemei bidii yetu, hatuwezi kufika mahali. Ndio maana anasema Bwana asipoujenga nyumba, ajengao anafanya kazi bure. Maana yake kuna mahali bidii binafsi inakunyima uhalali wa kutoboa kwenye familia kwa sababu ya makosa yaliyosababishwa na wanaukoo. Kwa unahitaji bidii ya Mungu kukusaidia tunavukaje hapa? Maana migogoro hii imeenda mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Shida hii iko mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Kaka yangu hakufanikiwa, ndugu hawakufanikiwa, mimi ninatoboaje hapa? Walio na hekima wamekufa na hekima zao, bado ukoo haujapatana. Walio na mbio wamekufa na mbio zao, bado ukoo haujapatana. Walio hodari vitani wamekufa na uhodari wao, bado ukoo haujapatana. Kirahisi sana unaweza kusema huu ni ukoo wa hivi hivi tu, acha tuishi hivi hivi tu. Pale wanadamu wanashindwa, Mungu analo jawabu. Pale wengine walishindwa, Mungu analo jawabu. Sio wenye mbio washindao, ila wale walio na Bwana wanashinda. Sio walio hodari washindao, ila wale ambao Bwana yuko pamoja nao. Goliati alikuwa hodari kuliko Daudi, lakini Bwana alikuwa ndani ya Daudi. Daudi akamuua Goliati. Na mimi ninakusemesha, ni mapema sana kukatia tamaa ukoo wako, ni mapema sana kukatia tamaa familia yako. Bado Yesu hajashindwa kuwaweka pamoja, bado Yesu hajashindwa kuwasaidia watoto wako. Hatutamani roho iende na kwa vizazi vingine. Ni muda wa kuweka mpaka. Inatosha, acha hii vurugu iishie hapa. Haya mafarakano kanisani yaishie hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu vipo kwenye familia, kuna vitu vipo kwenye kanisa, kuna vitu viko mahali. Inawezekana unapiga hesabu ya walio hodari, unapiga hesabu ya washindao, unapiga hesabu. Nilisoma huu mstari nikatafakari sana, halafu nikawa nimevaa vile viatu. Yaani unasoma kabisa Biblia inakwambia sio wenye mbio wanaoshinda, sio walio hodari ambao wana uwezo wa kushinda hiyo vita. Tena anakusemesha vizuri kabisa, anakuambia sio wenye hekima walioweza kupata jawabu. Sasa wewe ambaye hekima yako haiko kabisa, inawezekanaje? Nikawa natafuta jawabu lake, akasema bahati inawapata watu na wakati. Nikagundua ndani ya bahati kuna Mungu na ndani ya wakati kuna Mungu. Tafsiri yake ni nini? Kuna wakati ambao Mungu akiamua kufanya jambo kwenye familia anafanya. Kwa hiyo sisi kwetu ni mapema kukata tamaa, bado tunao muda wa matengenezo, na ndio sasa Mungu hajatuletea hili neno kwa bahati mbaya. Kuna familia inaponywa, lile shina la uharibifu la uchungu lilipita kwa mababu, limepita kwenu, linapita na kwa watoto. Lazima tukate ile shina kwamba hili tawi linakatwa sasa. Hawa wa chini acha wenyewe wapendane. Sisi tulishakosana, tuwaruhusu watoto wetu wapendane, kwa sababu tukiondoka sisi kitakuja kizazi kipya kiishi kwa amani. Jamani, sisi tulishashindwana, tuendelee kushindwana, lakini kizazi chetu kinachofuata tuwatangazie amani, tuwaelezee amani, tumpe Mungu nafasi aingilie katikati. Lazima. Ndio maana ya kusema muombe Mungu makosa uliyoyafanya yasifanywe na watoto wako, watoto wasielewane nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu atusaidie tena na kesho tuna dalili kama 5 hivi, na kila dalili zina mifano yake. Ni muhimu tuweze kuziona hizi dalili, zinaweza zikakusaidia Kwa sababu haitusaidii kuishia tu hapa, inatusaidia kuona familia ya Daudi kule mbele walipenyaje. Inatusaidia kumuuliza Mungu, tunatokaje kwenye namna hii? Lakini jawabu jepesi tu ambalo Mungu anatupa, anasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Kwa utagundua mchungaji, tuna hekima, lakini hekima yetu bado haijatosha kuwapatanisha watu wa ukoo, kwa sababu kabla yetu walikuweko wenye hekima zaidi kwenye ukoo, bado ukoo ulikuwa na shida. Hatuwezi kusema kwa sababu walikuweko wenye hekima shida ilikuwepo kwamba Mungu ameshindwa. Hakuna neno lolote gumu la kumshinda Bwana, hakuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Kanda ramasiki ramo koria masiki rikindiri masa. Unaweza ukasimama. Kombolewa, lewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombo mu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake. One more time. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Inua mkono wako wa sadaka namna hii kwa dakika chache, hata kama haujabeba sadaka, inua mkono wako wa kulia tu juu. Ninajua moyo wako ni dhabihu, na kesho Mungu atakujalia pia kupata cha kumtolea, lakini natamani utamke neno kwenye hiyo sadaka. Wewe unajua mahali familia yako inapita, na unajua mahali ukoo wako unapita, na inawezekana nazungumza na wewe dakika hii, moyo wako unavuja machozi, hakuna mtu anaona unalia nje, lakini unagundua wanaokuliza mchana na usiku ni watu wa boma yako, ni watu wa ukoo wako. Upati raha, upati furaha, upati usingizi. Na kama umeolewa kwenye boma hiyo, unajiuliza maswali sana. Mandaramasiki. Mikono yetu imeshika sadaka tunapokuja kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo na neno ambalo umeliachilia siku ya leo. E Bwana, tumekuja na sadaka mbele za kwako. Tunasikia kuugua moyoni na kuomba toba, kwa sababu inawezekana kabisa Absalom na kina Adonia hawakujua ni kitu gani ambacho baba yao amefanya. Kwa sababu wakati laana inaachiliwa alikuwa nabii na Daudi peke yake, watoto wake hawakujua. E Bwana, inawezekana nina kundi kubwa ambalo e Mungu wanapita kwenye shida, lakini hawajui hayo mafarakano yalianzia wapi, na hawaoni dalili hayo mafarakano yataisha wapi. Lakini wewe ni Bwana ujuae, uchunguzae, uonae, ambaye unaweza kuturudisha kujua nyakati zilizopita ni kitu gani kilichopita na kuleta uharibifu. Tunapokupa sadaka Hii tunakuja kwa mioyo ya toba, tunatubu katika damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani. Inatosha Bwana, inatosha Bwana, inatosha Bwana, maana yameinuka hadi mambo ya uchawi, mambo ya kushikana uchawi, maana yameinuka hadi mambo ya kuwekeana vikao. E Bwana, yameinuka mambo ya kujadiliana usiku na mchana, ndugu kwa ndugu wakijadiliana, wakimwona huyu ni mwema kuliko huyu, huyu anafaa kuliko yule, na wengine wakishikana uchawi ropoko rabasaka mando ropoko, na wengine ni watumishi wako, ni viongozi kwenye nafasi mbalimbali. E Bwana, ni nani anayeweza kutusaidia tukavuka hapo kama sio wewe uchunguzao sirini na kuona mahali penye udhaifu? Bwana ambaye unatafuta mtu mmoja miongoni mwa wana boma, miongoni mwa wana ukoo, atakayesimama mahali kwenye uharibifu ili uweze kutengeneza hapo penye uharibifu. Mama huyu amesimama, baba huyu amesimama, dada na kaka huyu amesimama, wanaugua mbele za kwako wakiomba toba, wakiomba rehema. E Bwana uwatazame, e Bwana uwakumbuke, ukarudishe tumaini lililopotea kwenye familia yao, kwenye ukoo wao, mahali ambapo adui amewekea zuio, katika damu ya mwana kondoo. Korobosaka rabasika. Tunakutukuza Mungu. Endelea kupitisha hiyo operation Bwana. Mahali pa toba tutatubu Yesu. Mahali pa kuzivunja madhabahu tutazivunja. Mahali pa kuvunja shina la uchungu tutalivunja. Tunasi damu yako ipite Bwana. Unapotangaza msamaha kwenye hiyo familia na huo ukoo, ondoa roho za uchungu, ondoa roho za uchungu, ondoa roho za uchungu. Imekuwa roho, mapepo yanapita kwenye mioyo ya watu, maana wana uchungu, maana wana uchungu, hawana furaha mwaka kwa mwaka. Nguvu za giza, shina la uchungu, shina la uchungu, yale maneno tangu walipokuambia umekuwa na uchungu, tangu uliposikia ya kwamba wanakujadili, ya kwamba umekushika uchawi wakati wewe sio mchawi, ndani yako umekuwa na roho ya uchungu, unasikia kulia, unasikia kuugua, hali ya kuomba imepunguka kabisa ndani yako, na shetani anapita kufanya uharibifu. Amepanda na maroho ya magonjwa, roho za presha, roho ya kisukari na maroho ya uharibifu. Kwa damu ya Yesu, shina la uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, mwachie huyo mama, mwachie huyo bibi, mwachie huyo baba, iachie hiyo familia, iachie hiyo familia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Korobosiki ribasaka manda ramosiki rikindirimasaka. Tunakubariki Mungu Mwenyezi, nguvu zako zinapita, operation yako inapita. Wako watu watakapokuja mwezi wa 12 na katikati ya mwaka, watakuta ardhi inadai kupatana, watakuta anga linadai kupatana, watakuta malango ya boma yanadai kupatana, watakuta kila chenye uhai nyumbani kinadai kupatana. Maana kuna roho ya Mungu mwenyewe aliyeamua kuingilia kati na kutengeneza. Hiyo roho ipite kwenye nyumba yako, hiyo roho ipite kwenye malango ya boma lako, hiyo roho ipite, roho ya matengenezo, roho ya kupatana, roho inaondoa shina ambalo limebeba uchungu. Korobosiki. Utukufu na heshima ninakurudishia wewe Bwana. Wakati unaendelea kuomba, mchungaji atapita kwa ajili ya kutamka neno kwenye sadaka na kutupa pia baraka na matangazo mengine kwa ajili ya kesho.